Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz inatakiwa avifanye kwa Tanasha Donna Oketch, basi inatakiwa ajipange sana ili aweze kummiliki na ili aweze kumuini Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu wa sasa hivi ambao ameshaamua kumove on na ameshaamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye kwa sasa hivi anaweza kuleta habari zozote zile wala kuweza kusema chochote kile ambacho yeye kingeweza kumletea madhara, bali Tanasha Donna Oketch ameendelea kufanya mambo yake, ameendelea kuto kusikiliza mtu na akiamini kabisa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumsaidia katika maisha yake zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sana sana binadamu leo tungeweza kupendana sana, lakini kesho tungeweza kugeukana, na hivyo ndivyo ambavyo binadamu tupo na vile ambavyo binadamu ndio roho zetu zipo hivyo. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wameweza kukubaliana, lakini ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na sababu kubwa sana, lakini pia wamekuwa wakieleweka kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake. So kitu hicho hapo tunaona kabisa ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu cha mantiki sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kupitia maisha yale pale. So Tanasha Donna Oketch ingekuwa ngumu sana kwake yeye mtu yoyote kuweza kumzingua, lakini pia mtu yoyote yule kuweza kumwingilia sana katika maisha yake, kwa sababu kila mmoja angeweza kuona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch wapi aliweza kupitia na vitu gani aliweza kufanya mpaka pale ambapo alifika. Kila mmoja alikuwa anaona kabisa situation zote ambazo Tanasha Donna Oketch ziliweza kumkuta pindi tu alipokuwa katika maisha ya Diamond Platnumz. So mtu yote angeweza kukushangaa wewe kwamba ungeweza kumsalandia Tanasha Donna Oketch na ungeonekana eti ni mmoja kati ya watu ambao maybe ungeweza kumzingua Tanasha Donna Oketch na ungekuwa katika upande mwingine. Kila mmoja amekuwa akiona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, Tanasha Donna Oketch vitu gani ameweza kuvifanya, Tanasha Donna Oketch ni vitu gani ambavyo hajaweza kuvifanya. So kitu hicho hapo kinaweza kukupa ishara nyingi sana kutokana na tabia ya Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kinaweza kukusaidia pia wewe ukaweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch yeye ni mwanamke wa aina gani. So Tanasha Donna Oketch ni kama vile hashikiki na kama vile mitego yote ambayo amekuwa akifanya Diamond Platnumz imekuwa hainasi kwa Tanasha Donna Oketch, bali Tanasha Donna Oketch ameendelea kuwa strong enough na ameendelea kuto kumsikiliza mtu na kufanya mambo yake ambayo yeye yangeweza kumsaidia katika maisha yake na angeweza kumsaidia mtoto wake ili waweze kumlea vizuri. So Diamond Platnumz bwana anatakiwa ajipange sana, na pia lazima ajue kwamba si kila mwanamke yupo kama vile yeye ambavyo angeweza kumchukulia. So Tanasha Donna Oketch she is not easy girl, lakini pia sio mwanamke ambaye wewe unaweza kumchukulia vile ambavyo wewe unaweza kumchukulia, bali Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kujielewa katika situation yoyote ile na usingeweza kumpelekesha kama vile ambavyo watu wengine wangeweza kukupelekesha. So bwana Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, na kila mmoja hilo hapo amekuwa akiliona juu ya tabia za Tanasha Donna Oketch. Kila mmoja amekuwa hana hofu wala hana wasiwasi kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akiishi, lakini pia amekuwa akifanya mambo yake. So kila mmoja angeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao lazima wapewe zile respect ambazo kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji respect zile. So Diamond Platnumz inatakiwa muelewe kwamba Tanasha Donna Oketch ni what kind of girl na anaweza kufanya vitu gani ili aweze kwenda sawa na Tanasha Donna Oketch. Ila bila kufanya hivyo tutazidi kuona mambo mengi sana yakiendelea, lakini pia tutaweza kuona conflict nyingi sana zikiweza kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu uelewe kwamba hawanaga dogo na hawanaga issue za kitoto kama vile ambavyo wadada wengine tungeweza kuwaona.
So Tanasha Donna Oketch akikwambia no, ujue ni big no, akikwambia yes, ujue ni big yes. So kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo ndo kimekuwa kikimfanya Tanasha Donna Oketch kuonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakiaminiwa sana, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakionekana wakiwa na respect kubwa sana. So bwana Tanasha Donna Oketch amekuwa akisaidiwa sana na misimamo yake, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli pia vimekuwa vikishangaza watu wengi sana, kwa sababu kitendo cha Tanasha Donna Oketch kutokuwa na habari na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kila mmoja asingeweza kutegemea, na ni kitu ambacho kila mmoja angeweza kumshangaa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumshobokea Diamond Platnumz, angeweza kujikwarua kwarua, lakini at the end of the day kila mmoja ameona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani na Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye hapendi vitu gani. So kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa sana heshima kubwa sana Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akipendwa na kila mtu, lakini pia ni mwanamke ambaye amekuwa akijizingatia na akipata heshima kubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na kila mmoja amekuwa akimsapoti sana Tanasha Donna Oketch. So bwana Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa na misimamo mikubwa sana, na kitu hicho hapo ni kizuri sana kwa mtoto wa kike. Unajua wewe unapokuwa mtoto wa kike bwana, ni lazima ujirespect, lakini pia lazima ujiamini sana. Confidence ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na confidence basi kila kitu kisingeweza kwenda sawa kwako na kila kitu kingekuwa kibaya sana kwako, kwa sababu kila mmoja lazima tu atambue kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ameweza kupitia mambo mengi sana, na kila mmoja hilo angeweza kulijua, na kila mmoja hilo hapo angeweza kulizingatia, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ukiachana na mambo yote hayo, lakini lazima tu ujue kwamba Tanasha Donna Oketch she is very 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 smart girl, ambaye kusema za ukweli wewe ungeweza kumfananisha na mtu yote yule ambaye wewe ungeweza kuzingatia, lakini Tanasha Donna Oketch lazima ujue tu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao always wamekuwa wakiwa na vitu vikubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu vya mantiki sana ambavyo mtu yoyote yule asingeweza kujua kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya vitu kama vile pale. Ndugu mtazamaji wangu, ni time yako hii hapa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kwamba wewe una think kitu gani kutokana na situation ambayo umeweza kuisikiliza hapo. So unaweza kudrop comment yako na kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo haitaweza kumdisturb mtu yoyote, na watu watazidi kuja kumiminika hapo chini na kuweza kukusupport wewe kwa kitu ambacho umeweza kukiongea. So mtazamaji wangu, kaa na mimi hapa hapa ili uweze kupata vitu vingi zaidi.